Si kwamba tu ilikuja ni idea tu.
Ni true story.
Na unasemanga ati zile vitu ambazo zinakuanga ni true story, unaimba kwa hisia kali.
Kwa hisia.
Eh?
Ni kweli.
Ndio maana tumesikia hapo. Lakini nikisikiza sauti yako naona ni sauti fulani kali hivi ambayo nikikutazama na wewe naona ni very tofauti, yani ni vitu viwili viko tofauti.
Ndio.
Mtu akikusikia unaongea ni tofauti na vile akikusikia ukiimba.
Ni kweli.
Hebu tupee kidogo ili hata yule msikilizaji anatusikiza aseme kweli ndio yule ambaye tuko naye studio.
Kushoto kulia, umenizunguka, asubuhi, mchana, jioni Bwana. Kushoto kulia, umenizingira, asubuhi, mchana, jioni Bwana. Nimekuweka moyoni, yoni, yoni, nimekuweka moyoni, yoni, sina zaidi yako wewe.
Yes, okay. Sasa hapo msikilizaji naye ameamini kwamba huyu ndio yule Frola kweli ambaye tumemsikia kwenye huo wimbo. Uko na management ama unajitegemea tu kama solo artist?
Anajitegemea kwa sasa bado.
Eh, mbona nimeambiwa uko na manager na manager tuko naye hapa?
Yes.
Eh? What is going on?
Kwa kuwa hana tatizo kwa kweli. Katika huduma yangu hana shida.
Hana shida.
Hana.
Na yeye ni mtumishi mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hili swala hakuna shida. Hata kama umealikwa umekwenda huku na kule na kule, hanaga shida.
Hana shida tena, yeye ndo wa kwanza kabisa kunikumbusha.
Lakini hujawahi kupatana na changamoto yoyote, kwa mfano kwa maproducer, madirector, mapresenter, walikuwa wengine wanatakanga zile rushwa za ngono. Je, hii kwa upande wako hujawahi kukukuta kwenye safari yako ya huduma?
Kwa kweli hapana, sijawahi.
Hongera sana kwa sababu wengi wanakutana na hiyo shida, anashangaa. I don't know why wewe hujawahi kutana na hiyo kitu.
Sijawahi.
Okay. Kulingana na time na naona time inakimbia.